Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond bana kutoboa siri juu ya Crown Media bwana mkubwa Alikiba na Clouds FM na kusema kwamba bwana mkubwa Alikiba bwana yuko kwenye mikono salama ya bwana mkubwa Kusaga ambaye ni meneja wa Clouds FM, na ndio maana hivi sasa bwana mkubwa Alikiba amekuwa ni mtu ambaye akichukua baadhi ya watangazaji kutoka Clouds FM kuwarudisha Crown Media, kusema kwamba amewasajili kwa pesa yake, lakini ukweli ni kwamba Alikiba hana uwezo wala hana pesa ya kumsajili mtangazaji wote yule kutoka Clouds Media, kwa maana kwamba Clouds Media bwana ni miongoni mwa media ambayo ilikuwa inafanya poa sana kwa nchi Tanzania na ni miongoni mwa media ambazo kongwe. Sasa ni ngumu sana kumtoa mtangazaji kwenye media ambayo inamlipa vizuri kuja kwako, lakini ukweli ni kwamba juu haya ambayo yanaendelea ifahamike kwamba hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba ambayo yeye anainadi kusema kwamba ni ya kwake, ukweli ni kwamba hii Crown Media bwana ina vibopa ambao anaisimamia ikiwemo bwana mkubwa Kusaga, na ndio maana hivi sasa bwana mkubwa Alikiba ameamua kutengeneza mazingira ya kuwatoa hawa watangazaji kutoka Clouds Media, na hii ni kutokana na agizo ambalo limetoka kwa bwana mkubwa Kusaga na kumtaka bwana mkubwa huyu Alikiba aweze kutengeneza mazingira ya kuipromote media ambayo inajulikana kwa jina la Crown Media. Lengo na nia bwana mkubwa Kusaga anaamua kutengeneza mazingira ya kuiua Clouds Media na kuanza kuifufua hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba kwa mgongo bwana mkubwa Alikiba. Lakini ukweli ni kwamba hii Crown Media bwana ndugu yetu Kusaga ana uwekezaji mkubwa sana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu ndugu yetu Alikiba juu ya haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba kama vile amekuwa ni mtu ambaye akipromote sana hii Crown Media kiasi kwamba amekuwa akitengeneza mazingira ya kuifanya Crown Media kama vile ni ya kwake, lakini ukweli ni kwamba hakuna lolote ya kwamba hii Crown Media haiko chini ya bwana mkubwa Alikiba, ila iko chini ya bwana mkubwa Kusaga, na ndio maana ameamua kupitia tu jina la bwana mkubwa hapa namzungumzia Alikiba bwana. Ni tukio ambalo limewashangaza watu wengi sana na kuanza kuibua hisia za mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba baada ya bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza kauli kama hii. Na ikumbuke kwamba mashabiki wa Alikiba amekuwa akimrushia maneno sana bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba amekuwa akitumwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua ndugu yetu Alikiba, lengo na nia kuipoteza Crown Media waendelee kupata ujiko na hiyo Wasafi Media yao ambayo hivi sasa wamekuwa wakipromote kwa ukubwa sana na kuiendesha kwa kiki ambazo anazifanya bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba wamekuwa wakiitumia Wasafi Media lengo na nia kutengeneza mazingira hizi trending zao ambazo watu wengi wamekuwa wakizichoka hivi sasa. Kwa hiyo ndugu yetu Baba Levo amekuwa akitumiwa sana bwana mkubwa Diamond kumchafua Alikiba, lakini sisi tunafahamu ya kwamba hii media ni ya bwana mkubwa Alikiba na hawa ambao wapo karibu na Alikiba wamekuwa tu wakimsupport, lakini haimaanishi kwamba kuwa karibu na mtu lazima la kumsupport basi hicho kitu basi huwa unashare naye. Hapana bwana, watu wengine wamekuwa tu ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kusupport tu juu ya hiki ambacho anakifanya mtu kama Alikiba, kwa maana kwamba amekuwa kama vile ametengeneza investment, lakini ukweli ni kwamba umiliki wa hii Crown Media ni wa bwana mkubwa Alikiba. Haya maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kumjibu bwana mkubwa Baba Levo juu ya haya ambayo anazungumza kusema kwamba hii Crown Media ambayo bwana mkubwa Alikiba amekuwa akipromote kila siku na kutoboa siri kusema kwamba ni bwana mkubwa Kusaga, na ndio maana hivi sasa bwana mkubwa Alikiba amekuwa akitengeneza mazingira ya kusajili watangazaji kutoka Clouds kuwaleta huku Crown Media, lengo na nia kuivunja Clouds Media ili kuikuza hii Crown Media yake ambayo anaizungumza kuwa ni ya kwake, lakini huu ni mpango ambao umepangwa na bwana mkubwa Kusaga bwana. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, tumeona mashabiki wakimrushia maneno ndugu yetu hapa, namzungumzia Baba Levo. Ikumbuka kwamba Baba Levo bwana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipinga sana kuwa kwa hii media bwana mkubwa Alikiba na kuzungumza kusema kwamba Alikiba hana uwezo wa kumiliki media, kwa maana kwamba hana pesa ya kuweza kuendesha hii media, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kutaka usaidizi wa baadhi ya watu ambao wanamzunguka ikiwemo bwana mkubwa Kusaga kama nilivyokutajia hapa, lakini vile vile ikiwemo ndugu yetu mtangazaji kutoka BBC ambaye anajulikana kwa jina la Salim Kikeke, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanasadikika ya kwamba wamewekeza mkono wao pale kwa bwana mkubwa Alikiba. Lakini vile vile ni bwana mkubwa Aidan Seif, naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanasadikika kwamba nao pia wanahisa hapo kwa bwana mkubwa Alikiba. Kwa hiyo Alikiba bwana, hii media kwa upande wake amekuwa tu akitengeneza mazingira ya yeye tu jina lake, kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye anamfuatilia sana. Kwa hiyo wakizungumza kwamba hii media ni Alikiba, inakuwa rahisi sana watu kufuatilia hii media kuliko wakizungumza kwamba ni ya Kusaga au ya bwana mkubwa Salim Kikeke, kwa sababu watu hawa bwana wamekuwa hawana wimbi la mashabiki. Kwa hiyo wameamua kumtumia bwana mkubwa Alikiba kama vile kimvuli ili kutengeneza mazingira yeye kujipatia jina kwa media ambayo inaitika kwa jina lake, kusema kwamba Ni Crown Media, kwa maana kwamba ni ile kofia ya kifalme, kwa maana tunafahamu kwamba bwana mkubwa Alikiba ni mfalme wa Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania bwana, kitu ambacho kina make mjadala mingi sana kwa muda hiyo ya kijamii. Lakini pia bwana mkubwa Baba Levo alifunguka kusema kwamba pia ukitaka kuamini kwamba huu uendeshaji wa hii media ni mbovu, mpaka hivi sasa alitangazia kwamba kuna hiyo Clown TV, lakini hakuna kisimbuzi chochote ambacho kinarusha hiyo Clown TV. Unaweza kanitajia ni kisimbuzi gani ambacho kinarusha hiyo TV ya Alikiba, hata basi tuone miziki tu wakati inaendelea kuandaliwa. Kweli ni kwamba Alikiba hana hiyo pesa ya uendeshaji, na hata hiyo redio yake mpaka hivi sasa bado inaendelea kusuasua tu. Kuna baadhi ya mikoa hiyo redio haifiki. Amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira tu ya kusema kwamba anatambulisha watangazaji, lakini katika swala zima la yeye kuisimamia hii media bado bwana hana hiyo nguvu, na ndio maana amekuwa akiomba support juu ya hawa ambao wanaisimamia hii media ili waweze kumtengenezea mazingira hii media kufika mbali. Lakini ukweli ni kwamba sidhani kama hii media itafika popote bwana juu ya haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo bwana mkubwa Baba Levo pia ameendelea kusisitiza juu ya haya ambayo yanaendelea kuonekana kwamba Alikiba hana umiliki wowote kwenye hii Crown Media, kwa maana kwamba amekuwa tu akitumia jina lake, na ndio maana kuna baadhi ya mambo anashindwa kuiendesha yeye kama yeye, anaamua kutumia migongo yao vibopa kama bwana mkubwa Kusaga na wengine wengine wengi ambao nimekutajia hapo, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media, ambao wanamsupport bwana mkubwa Alikiba kuiendesha hii Crown Media ambayo anazungumza kwamba ni ya kwake bwana, kitu ambacho kinaendelea kuzua mjadala mingi sana kwa hiyo kijamii juu ya bwana mkubwa Baba Levo kutoboa siri na kusema kwamba hii Crown Media bwana sio bwana mkubwa Alikiba, na kusema kwamba na ndio maana hivi sasa Alikiba amekuwa akitengeneza mazingira ya kuchukua watangazaji kutoka Clouds Media kuwaleta hapo Crown Media, kusema kwamba wana lengo la kuipoteza Clouds TV pamoja na Clouds FM, kwa maana kwamba Clouds Media, ili waweze kuipromote Crown Media bwana mkubwa Alikiba bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa hiyo kijamii. Unakubaliana na bwana mkubwa Baba Levo kuzungumza kauli kama hiyo, kutoboa siri ya bwana mkubwa Alikiba kusema kwamba hii media sio ya kwake bali ni ya bwana mkubwa Kusaga, na ndio maana wanaamua kuiua sasa Clouds Media ili kuweza kuisimamisha Crown Media ambayo inaitika kwa jina bwana mkubwa Alikiba? Drop ya comment kama unaamini ya kwamba kauli ambayo anazungumza bwana mkubwa Baba Levo ya kwamba hii media sio bwana mkubwa Alikiba, na kama unaamini ya kwamba wale mashabiki wanazungumza kusema kwamba Baba Levo amekuwa akitumia bwana mkubwa Diamond ili aweze kuichafua Crown Media ili iweze kuisimamisha hiyo Wasafi Media yao. Drop ya comment hapo chini kama nilivyokuambia hapo. Tutapita na video ya hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kazi, na kuna trend hapa Bio Media ambacho tunakuomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa ni sana kupata fahamu habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more up.